JPS Production.
We got your quality.
JPS Pro Talk Show. Let's analyze the true origin.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina mimi ninaitwa Mchungaji Wilass John. Jinsi mnavyoniona hapa katika mkono wangu wa kulia hapa nina kipenzi changu ambaye kwa lugha nyingine ni mke wangu. Kwa jioni hii ya leo tuko hapa kwenye kipindi cha JPS Pro Talk Show. Kipindi hiki ni kipindi kizuri ambacho ni kipindi kipya kimefunguliwa, maono ambayo kijana ameipata kwa ajili ya mashauri kwa Wakristo na wasio Wakristo. Watu wote wamekaribishwa, wako huru kuja kudiscuss maneno ya Mungu au maneno ya kijamii, kupata kuonya wa mama, wa baba, vijana na watoto wetu. Kwa hiyo tunawakaribisheni nyote katika kipindi hiki cha JPS Pro Talk Show.
Ya Bwana Yesu apewe sifa.
Mama na wewe?
Na mimi nashukuru sana kuwa mahali hapa jioni ya leo. Kwa jina naitwa Byaunda Ombe Wilonja. Nashukuru Mungu na tutakuwa wote pamoja. Asante.
Amen. Barikiwa sana.
Amina.
Kwa hiyo basi ndugu zanguni, kama nilivyosema, naomba unisikilize au tusikilize vizuri. Neno ambalo au jambo ambalo tunataka kuliongelea leo ni kuhusu maisha ya ndoa, watu tulipokuwa bado tuko Afrika na jinsi tulivyo kwa sasa hapa Umarekani. Tunaona tayari kuna utofauti ukoje. Ngoja kwanza tutasoma katika maandiko matakatifu ili ituambie jinsi gani watu wanandoa, jinsi gani wanaweza kuishi au ni watu wa aina gani. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili na mstari wake ule wa 24. Acha tusome katika jina la Yesu. Inasema hivi: kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati tunaposema ya kwamba mwanamume atamwacha baba yake na kuambatana na mkewe, hao si wawili tena, wamekuwa mwili mmoja. Hilo lina maana gani? Hili linapenda kuonyesha ya kwamba upendo watu hao wawili ni upendo kwanza ulio wa dhati. Kwa sababu gani? Wewe ona, mwanamke amezaliwa na baba yake na mama yake, ana kaka zake, ana dada zake, lakini akawaona wote au ingawaje anao hajarizika, akaona ya kwamba apate mmewe. Ameamua kuacha wazazi wake na maisha yake yote kuona aishi kwa mmewe. Jamani, hili ni jambo la ajabu, na huu ni upendo ambao unatokana na Mungu. Sasa katika upendo huu, kinachoshangaza watu, wakati kipindi tuko Afrika, unaona mwanamke alikuwa mtu mwenye kutii sana, mtu mwenye kunyenyekea, kumpenda mmewe na kumtii. Ni kwa sababu gani? Huyu bwana ni yeye alikuwa akishughulika, anatoka huko anaenda kule kwa ajili ya kutafuta jinsi gani familia yake, ingawaje bado hawajawa na mtoto au yawezekana wanakuwa na watoto. Mtu ambaye alikuwa akishughulika sana alikuwa ni baba. Na hilo mimi kwa upande wangu niliona wanawake walikuwa wanaheshima sana kwa waume zao, lakini wakati tulipofika kwenye nchi hizi za wazungu, za kuona kila mtu anaenda huko na anapata pesa, mambo yakabadilika. Ndoa nyingi hazina amani. Unakuta wanawake wamekuwa na hali tofauti. Yaani wengine wanafikia kusema ngoja, tumekuwa huko, ngoja mimi nitamkomesha, na mimi huko ataniona mimi ni nani. Sasa unafika unashangaa inakuwaje, kuliko mwanamke ashukuru Mungu kusema Mungu wewe ni Mungu wa ajabu, umetutoa katika maisha yale, kumbe na mimi naweza kwenda mahali na kuleta pesa zisaidie watoto wetu tuishi maisha mazuri. Lakini hapo utakuta na yeye anakuwa na mipango yake tofauti na mmeo. Hilo ni jambo la kusikitisha sana.
Hasa ninyi wana wa Mungu wanaojiita watumishi wa Mungu, wanaojiita wa Kristo, ni jambo la aibu kuona wewe na mme wako, wewe haumtii tena mme wako kwa sababu na wewe unapata pesa kuliko wewe useme mme wangu Mungu ametubariki, sasa ni wakati wa upendo wetu uwe vizuri, maana hakuna mtu anayehangaika na kula, hakuna mtu anayehangaika na kuvaa. Ni wakati watu wanatakiwa sasa kufurahia ndoa. Sasa mpaka linatushangaza, unaona mtu ambaye alikuwa anategemewa, sijui mama kabisa anaonekana mtiifu, mama aliye na furaha, lakini fika nyumbani kwake hajali hata watu wengine. Yawezekana hata umsalimie anakataa kukupa mkono wake. Yani ni kuona watu wanakuwa na kiburi zingine, lakini hilo tunaona tayari ndoa ziko katika hatari. Ila itakuwa ni furaha kwa yule mama ambaye atanyenyekea, kunyenyekea kabisa na kumpenda mme wake, kupenda familia yake, hao watasonga mbele zaidi. Sijue mama, na wewe unasemaje? Tuambiane kwanza ukweli.
Sawa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen.
Ya, na mimi nimeshukuru sana kwenye kipindi hiki, kweli kipindi kizuri sana, kipindi ambacho kinatutia moyo, kipindi ambacho kina mafundisho mazuri. Yaani tunashukuru sana kijana wetu kwa maono ambayo Mungu ameenda kumfunulia. Kwa kweli kuhusu jinsi ulivyoongea mtumishi wa Mungu baba mchungaji, kweli nimeshukuru sana kwa neno hilo kuhusu neno ndoa. Hivyo ni kweli usemavyo, kwa sababu kipindi tulipokuwa kwetu kabisa, na hata mimi niliona na nilikuwa shahidi kati ya ndoa zimoja ambazo nimeenda kuziona kule kwetu. Kwa kweli watu walikuwa watiifu sana. Wanawake walikuwa wakitii sana waume zao na wanaume walikuwa wanapenda wake zao. Lakini cha ajabu kufika huko nimeshangaa sana. Yaani mimi sitaegemea ngambo moja, yaani inapashwa tuseme ngambo zote mbili. Kwa sababu hata wababa nao pia, kipindi tulipokuwa Afrika, baadhi kabisa walikuwa wanaambatana, wanashikamana vizuri, kama ni kwenda mashambani, kama ni kwenda kukata makuni wanauzisha kwa sababu ya kukizi mahitaji ya nyumbani. Kwa kweli tulikuwa tunaona hivyo, lakini kipindi tulipofika huko, kuna wanaume akileta hiyo sheke hiyo, mwanamke hatajua kama bwana yake anapokea ngapi, hatajua kama sheke inaenda wapi. Vitu vya kushangaza sana. Wakina mama nao hivyo hivyo. Lakini ushauri wangu siku ya leo, ingelikuwa heri tuambatane kama vile tulivyokuwa tunaambatana kule kwetu nyumbani. Kwa sababu mimi sijaona kitu cha ajabu huko Marekani. Mimi naona vitu vyote viko sawa tu. Kama alivyoongea baba mchungaji, ni vitu vya kumshukuru Mungu. Kwa sababu tulikuwa tukiishi maisha ya moja ya ajabu. Lakini kipindi hiki Mungu ametubariki, inapaswa sasa tukae chini ni kumshukuru Mungu na kuwa pamoja na kuongeza upendo wetu. Na jinsi tutakavyoongeza upendo wetu, hata neno la Mungu, hata watu wataenda kuiga mfano wetu. Na watoto wetu ndani ya nyumba zetu ama ndani ya familia zetu watakuwa wanaiga mfano wetu. Kwa sababu mtoto huwa anaangalia jinsi mama anavyofanya ama jinsi baba anavyofanya. Kipindi baba unaleta sheke, mkianza kugombana nyumbani, mama anauliza, mama, sijaona sheke hiyo nini na nini, mnaanza kugombana. Watoto wanaona. Na ule mtoto iko na kopi vile ambavyo wewe unafanya ndani ya nyumba yako. Na kipindi atakapoenda kwake atabeba hiyo hiyo tabia mbaya. Lakini kipindi anaona mnafanya vizuri, baba analeta sheke, mama analeta sheke, munaweka pamoja, mnafanya mambo yenu, kama ni kununua manyumba kule kwetu ama huko ambako tunaishi, na maisha yanaenda na mambo yanakuwa mazuri tu, na Mungu anatukuzwa ndani ya hiyo familia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen. Kwa hiyo ngoja mimi nikushukuru mama, kuna pointi ambayo umeiongea imenipa mawazo niyatoe mawaidha kwa watu. Hiyo ni kweli. Unajua watu ambao wanapendana kila kitu chao hakuna cha siri. Maana alichokiongea mama, kuna wanawake wengi au wanaume wengi hataki mke wake ajue ya kwamba yeye anapokea pesa ngapi kwa wiki moja au kwa wiki mbili. Lakini kwa wanandoa ambao wanapendana, watu ambao wameoana na wakaona ya kwamba sisi tutaishi maisha ya ndoa, ina maana kitakachotutenga ni kifo tu.
Hao watu wakishasema hiki, ina maana akili zao zote ni kwa ajili ya kutafuta maisha yao, wataishije, familia yao, tuseme watoto wao wataishije, maisha yao ya baadaye. Na ndio maana tunakuta hapa Marekani watu wengi wanafikia kutofikia mafanikio. Ni kwa sababu gani? Kila mtu anaenda kivyake. Utakuta mke ana pesa zake anatuma kwao bila idhini ya mme wake. Lakini mwanamke wa ndoa kama sisi, mila zetu na desturi si kama kabila zingine. Sisi kwa wewe kupewa huyu ni mke wako, lazima kuna pesa ambazo, kwa hiyo kuna kiwango ambacho familia ya mke inasema, jamani, kwa ninyi kutoa mtoto wetu hapa ili awe mke wenu, tunaomba mtupatie pesa kadhaa, kwa sababu wanajua mimi ule atakuwa mtu wa maisha yangu yote, na yawezekana kupitia mke wangu nitapata watoto, tutatumika kazi. Hiyo si faida tena ya kule kwao. Kama sisi tunapeleka ni kuwasaidia tu, lakini wanawake wengine kwa sasa wanatuma pesa bila idhini ya mme wake kujua. Jamani, hii tuambiane ukweli, wewe mama, mke wangu, hiyo ni ndoa kabisa.
Ya
Mimi sina deni kwenu.
mambo ni mazuri, tunaenda sawa kabisa. Mimi naona kipindi chetu ni kizuri na kitawaelimisha wakina mama wengi na wakina baba wengi.
Yeah.
Ya. Ni kusema hivi, kwa kweli kila kitu ndani ya nyumba inaomba kushirikiana, inaomba upendo, wala hakuna cha kufichana.
Yeah.
Kwa sababu nini? Tayari mmeshaoana, kama vile tulivyosoma kwenye kitabu cha Mungu cha Mwanzo. Yaani kitabu kimesema mtu ataacha baba yake na mama yake, wataambatana na wote wawili watakuwa kitu kimoja, sio viwili.
Wataambatana na mkewe mwili moja, sio viwili tena, kimoja.
Yaani inakuwa kitu hiki kimoja. Sasa kipindi we mama ama wewe baba unaficha mke wako ama mume wako siri, yaani mmekuwa vitu viwili, sio kitu kimoja. Kwa hiyo ndugu zangu, cha msingi na cha maana hapa tunapenda tuongelee ya kwamba Mungu alitupatanisha sisi, sio watu wawili tena, bali ni kitu kimoja.
Moja.
Kitabu cha Mungu kinasema hakuna kitu kitakacho kututenganisha na upendo wa Mungu. Uchi, njaa, nini havitatutenganisha na upendo wa Mungu. Inamaanisha nini? Upendo kati ya mke na mme ni upendo ambao unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo sheke, we baba, we mama, sheke isikutenganishe na mke wako ama na mme wako, kwa sababu upendo ambao mnao nyinyi wawili ni upendo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen. Asante sana mama, hiyo ni kweli. Hata sisi wanaume, ina maana katika maisha ya ndoa, kwanza mme ameambiwa ampende mke wake na mke amtii.
Na mke amtii.
Na wakati wanaposema ampende, ina maana hakuna lolote lile mimi ambalo ninalo mawazo au wazo ambalo ninalo mimi kwa ajili ya jinsi gani familia yetu inaweza kuendelea au sisi wawili jinsi ya kuishi. Lazima, kwa sababu nina upendo na wewe, lazima nikuambie mke wangu kuna mawili matatu, mimi wazo langu ni hili na hili, sijui wewe unasemaje. Hapo inaonyesha mimi ninakupenda. Sasa na wewe kama mke wangu kunitii, hakuna lolote ambalo unaweza ukalifanye. Lazima uje, mme wangu, nimetoka huku nimeenda hivi na hivi, nimeleta kitu fulani hiki, basi chukua. Kwa sababu wewe mtu ambaye anajua huyu ni mtu anayestahili kumtii, ni mtu anayechukua kila mpango, na kwa sababu yeye anakupenda hakutakuwepo na mpango mbaya. Kwa hiyo ni kwamba ukikuta ndoa haina amani, ina maana kwanza hapo tayari itaonekana mme ampende mke wake, na pasipokuwa na amani, ina maana mke hamheshimu mme wake. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kina mama, mimi mara nyingi huwa ninalinganisha, mimi upendo wa kina mama ninaupenda sana. Watu wengi, wanawake wengi wanaharibiwa na marafiki, na hicho ni shauri ambalo mimi nataka kuleta kwa mama. Kuna watu wamoja, ngoja tuwaambie jamani, hivi kuna wanaume wengine Akiona usiku umefika, zinakuwa saa 12 hivi, anakosa amani, anasema jamani, sijui nitalala wapi tena. Yani anajisikia kero kila lolote, yani mke wake atakuwa na maneno ya kukebei, na wanawake hawa watulie, sijui wako kule, hali za umbea umbea. Yani mtu ukipenda sana mashoga mashoga, hao wanaharibu ndoa za watu. Yeye akiona nyumbani kwake hana amani na mme wake, lazima na yeye atakuja kwako ushawishi. Hivi sijui shoga wewe ukoje na baba fulani? Mimi na wewe, huu si wakati wa mwanaume tena kuwekeweke chini ya mamlaka. Wewe mambo yote ni sawa tu, kwa nini umwogope? Na hivi mwanamke mpumbavu tayari anayashikilia yale, baadaye mnasikia ndoa ya fulani tena ina amani. Na kulingana na maisha ya Umarekani, wengi wanaogopa afanye nini? Akifanya hili atapigia polisi, halo, hapo tayari umefungwa. Na hilo limeharibu ndoa nyingi. Wanawake wengi ambao hawana amani katika nyumba zao wanaona katika ndoa ya fulani wana amani, watu wale wanapendana, acha tutawaingilia nao tu, ndoa yao itaharibika. Mwanamke mpumbavu anafanya nini?
Uharibu nyumba yake
Uibomoa mwenyewe kwa mikono yake.
hiyo ni Mezali sura ya 14, unaanza hapo hapo.
Kwa hiyo lazima wa akina mama iweni makini, angalia ni rafiki gani ambaye wewe utakaa naye. Mtu anapokujia na maneno ya kutaka kutenganisha au upendo wako wewe na mume wako uharibike, uwe makini. Huyu ni mwanamke mpumbavu, asije akakuharibie upendo wako ambao wewe uko na mume wako. Kwa sababu wewe unapotoka kwenye kazi unamwambia mume wangu, nimeleta cheki baba fulani. Basi asante sana mke wangu, iweke pale basi, itabidi twende kesho. Unaona nyumba iliyo na upendo, wote wanaenda kwa pamoja, wanatoa ile sheki, wanakuja kwa furaha. Tutafanyaje sasa madam? Oh, tutafanya hili. Oh, inapendeza sana. Lakini wewe mme unakuja, hautaki hata mke wako ajue ni pesa ngapi. Hivi ni wakati gani mtafikia mafanikio katika ndoa yenu? Na hasa akina mama tunapenda kusema maisha yako yote yako kule unakoolewa wewe. Sasa mama, sijui na wewe unaweza ukatushauriji sisi wanaume.
Ah, sawa. Yaani mimi nashauri ngambo zote mbili.
Yes.
Yeah.
Lakini kila mtu hawa anasema upande usiwe mimi nasema upande wenu na wewe unatuambia na
Naona hiyo ni kweli, naona unatushambulia sana.
ni kweli ya lazima tusafishe.
Unatushambulia kabisa mchungaji, lakini unajua mwanamke kama mwanamke huwa ana akili nyingi. Kwa sababu nini? Kuna wanawake wengi kwa kweli, kama vile ulivyoongea awali, wakina mama huwa yani huwa na moyo wa subira sana, huwa na moyo wa uvumilivu sana. Kwa sababu kuna wanaume wengi huwa wanatoka kule, analala, sijui analala huko, kama vile tulivyokuwa Afrika. Akipokea mshahara analala huko muda wa wiki mzima iko kule. Na kipindi anaporudia kule, yani matusi ndo analetea sasa mke wake. Lakini mke kama mke aliyofunzwa, aliyepokea mawaidha kutoka kwa wazazi pamoja na kanisa, niseme anatii tu, ananyenyekea. Lakini sasa unaona mtu huwa anageuka, yani mtu anageuzwa akili na watu ama na mke na mume wako, na wewe utakuwa huko mtu mwenyewe uko na akili zako zote ambazo zinaenda zinatumika. Hautaikalia ikalia kila siku kufanyiwa mabaya tu. Na ndio maana wakina mama wengi kufika huko Marekani wamechemka sasa, kwa sababu kipindi tulipokuwa kule, unaona bwana anaenda anapokea mshahara, mama ajui mshahara unaenda wapi. Lakini kipindi tulipofika huko, mama anapokea sheke ya dola 1000, sijui 1200 kwa wiki mbili, baba anapokea 1000. Hapo mama naye sasa amechemka. Sasa aliyemfundisha hivyo ni nani? Si ni wewe baba? Wewe baba ndio ulikuwa mwalimu wa hayo mabaya yenye mama amechemka nayo. Lakini sasa ushauri wangu mimi ni kusamehe. Ninachowaambia wakina mama wenzangu ni kusamehe yale yamepita, twende na mapya. Kwa sababu ya nini? Hauwezi ukasemeseme maneno ama mambo ambayo yameenda kupita awali. Sisi ni Wakristo. Na wewe ambao sio Mkristo inapaswa uwe na neno la kusamehe. Umsamehe mume wako ili maisha yaendelee vizuri ya kiroho pia na ya kimwili.
Lakini kuna baadhi ambao wanasema mimi vile venye alikuwa ananifanya kule kwetu na mimi hapa nitamuonyesha. Hapana. Ushauri wangu sio hivyo. Ushauri wangu ni kusema ya kwamba tusamehe. Kwa sababu kitabu kinasema ya kwamba usipomsamehe mwenzako na wewe hautasamehewa.
Hautasamehewa.
Kitabu cha Mathayo kinasema hivi, usiposamehe na wewe hautasamehewa. Kwa maana nini? Tuwasamehe wanaume kwa sababu ni mengi waliotufanyia kule Afrika. Unaona mama anatoka asubuhi mapema anaenda shambani, baba anashinda mikoani ni kuongea ongea maneno yenye haina msingi. Lakini kipindi unapokuja kule tena ukianza kupika, ukipika yani ukimtayarishia chakula nyuma unapata viboko. Unaona? Lakini mama mvumilivu ama mama aliyeokoka anasema haya yatakwisha siku moja, na ni kweli yameisha. Yale maisha ya kusubiri niende shambani nilete nini nilete nini ndio nipate chakula yameisha. Kwa kweli Mungu wetu ni mwema. Tunasikia tuko sawa. Tuko sawa kabisa, tusikose kumshukuru Mungu. Maisha yanaenda vizuri. Kwa hiyo akina mama wenzangu, inapaswa tuwasamee wanaume wale wote ambao wameenda kutenda mabaya kule kwetu na huku. Twende nao polepole, tuwaonyeshe baba fulani ni hivi ni hivi. Ona wenzetu wameshafanya vitu kule kwetu na wengine hapa wameshafanya vitu. Kwa hiyo tusiendelee kufichana fichana hizo sheke. Wewe unaleta sheke, mimi naleta sheke, tunachanganya, mambo yanaendelea.
Oh mama.
Bwana Yesu apewe sifa wa kila.
We acha. Amen, amen. Ni kweli jamani, ngoja tuseme kitu kimoja. Mama, hivi unajua kichwa cha hii nani maongezi yetu?
Najua
Tusilipise nini?
kisasi.
Kisasi.
Yeah.
Kama ukiangalia ni tusilipise kisasi. Maana ukiangalia huku wanaume tuseme asilimia kubwa wanakuwa ndo wanajishusha kabisa.
Acha nikukatikize hapa baba mchungaji. Unajua wanaume wengi huko wanajishusha kwa sababu nini? Mama akisema ukifanya hivi na call polisi, hapo baba anakunja mkia. Lakini isingelikuwa polisi huku akina baba hatungewaweza kabisa, labda sisi ambao tumeokoka.
Okay.
Lakini kwa wale wenyewe hawaokoki, na ndio maana wengine wanafanywa mabaya, lakini wanasema basi kama ni kumuacha na muacha, basi nitakaa angalau nitafute nyumba pembeni, mimi nimuache na watoto wake kule. Anaogopa serikali, lakini isingelikuwa ni serikali tungeliona hapa.
Hiyo ni kweli wanaume wenzangu, kadiri anavyoongea mama, ni kweli wanawake wengi Afrika au wanaume wengi Afrika wamewatesa wake zao. Anapopata tu pesa kidogo, yani mtu huyu ashikiki tena, anatoka kwanza. Mwingine anapotokea tu, anapotoka kazini, ana hata la kufika nyumbani ajulie mama hali na watoto, yeye ni moja kwa moja kwa nyumba ndogo. Wengine wanapitia tu ni kwenye pombe, kwenye virabu huko, anakuja huku yuko hoi. Hakuna cha kuuliza watoto wameshindaje, hakuna cha kuuliza mke wangu sijue huku wewe umeshindaje. Na hilo linasababisha akina mama wengi kulipiza kisasi, lakini si vizuri. Akina mama, kwa ajili mlivyokuwa wavumilivu, mmeonyesha moyo wa kuwaheshimu waume zenu. Na kweli, ngoja niseme hili, mara nyingi huwa ninawasifu ninyi akina mama. Yaani unaona mtu anaamua kuacha baba yake, mama yake na ndugu zake, anaenda kwa mtu mwingine na kule anajisikia ndo mahali pa yeye kuishi. Hilo ninawapenda sana kwa ajili ya hilo. Na kwa kweli ninyi mna upendo wa dhati. Na ndio maana katika kuongea kwangu nilisema mtu mwingine asije akakuondoe katika laini yako, katika upendo wako. Maana lazima mimi nimuulize, bwana, wewe unajua mimi nimeacha baba yangu na mama yangu na ndugu zangu, nimeamua kuja kwa huyu ni kwa sababu ninampenda na ni yeye ambaye ataenda na maisha yangu. Kwa hiyo wanaume wenzangu, hili tuliangalie. Wake zetu wanatupenda sana. Ni kweli kama alivyoongea mama, ndoa nyingi zinaharibika ni kwa ajili yetu sisi. Chanzo tunaanza kuonyesha mambo mabaya. Akina mama hao ni wavumilivu sana, ni mambo mengi. Lakini wewe unajisikia kwa sababu mimi ni mwanaume. Hapana, mimi nawapenda sana wanawake. Unaweza ukamfanya ile, lakini mambo mengine mnapokuwa tu mkilala, akistuka na kuangalia, wewe alikuwa ananitombokea, kama naweza kuchukua kanani kakamba hapa nini, ni mnyonge sisi, nammaliza huyu.
Kunyonga tu.
Wamama ni watu wazuri sana. Kwa hiyo tuwapende jamani, tuwapende sana, tuwapende sana wake zetu na tuwe pamoja nao, tuombane mashauri. Bwana, sisi maisha yetu yataendeleaje? Mke wangu mimi nimeenda huku, tumetembea hivi, kazi ilikuwa nzuri huku, nimebahatika, sijui nimepata rafiki au nimepata pesa kiwango hichi. Sasa mwenyewe utajua tufanyeje. Hilo linaleta furaha na hamasa katika ndoa.
Sawa.
Kwa hiyo mama, ndivyo haya ndio maisha ambayo tunastahili tuambie watu wetu tuishi hivyo.
Sawa bwana baba mchungaji. Yeah.
Oh.
Mimi naona masaa yetu yanaenda yanaishaisha kwa kuaganaagana, ndugu jamaa na marafiki.
Kwa kweli kipindi kinaendelea kufika tamati.
Analoongea baba mchungaji ni kweli. Mimi kwa kumaliza kwangu naona kama tunataka maliza ni kwamba katika maisha ya ndoa ama katika maisha ya ubinadamu mtu huwa anakopi kitu kizuri na anaacha kitu kibaya. Jamani, mimi nilipofika huku ambako tunaishi sasa, kuna vitu ambavyo vinanifurahisha sana. Kwanza, kuna baba mmoja alisema hivi, ukitaka kumfurahisha mke wako ama mume wako, unamuita ile jina ambayo ulikuwa unamuita kipindi mnafuatana mungali wa chumba.
Wow.
Yaani kwa kweli na mimi niliona hiyo ni kweli. Kama mimi hapa, baba akiniita Yada, watu wengi wanajua hilo jina langu la Yada. Yaani nafurahi sana. Akiongeza Mlala, oh, hapo anafanya vitu vizuri sana.
Yeah.
Na lingine ambalo nimeenda kulikopi huko kwa wenzetu. Wenzetu wazungu jamani. Wazungu wana upendo wa ajabu. Kwa sababu nini? Ukiona mzee hata ni mzee, kama ni kumshika mke wake ama wanaenda wanashikana, anatanguka anamshika vizuri.
Wow, wanashika. Hata ibadani sijua anafanya fanya hivi mama.
Lakini yes, kama ni massage kama nini, unaona?
Wow.
Lakini sasa sisi jamii ya kwetu kule ambako tulikotoka, ukimshika hivi watu wanaanza na yeye anajionyesha na yeye ni hapana, ni upendo. Naona ni upendo na usubutu kidogo. We mwanaume mjanja, fata mke wa mtu huku, utaona tiamte makuni. Unaona? Kwa hiyo ushauri wangu siku ya leo, ndugu jamaa na marafiki, wakina mama tuwatii waume zetu, wamama yani wababa tuwapende,
Tuwapende wake zetu,
wababa wapende wake zao, wamama watii waume zao.
waume zao.
Ndivyo maandiko yanavyosema. Na kila kitu tufanye kwa ushirika. Yaani hela ndo chanzo. Hata Biblia inasema hela, yani pesa ndo chanzo cha uharibifu wa vitu duniani. Na kwa hiyo tusipodhibiti hela tutaenda pabaya, lakini mimi najua pamoja na Yesu tutashinda tu, kwa sababu hela ni kitu ambacho mwanadamu ndo mwenyewe anakitafuta. Hela hazitafuti mwanadamu, mwanadamu ndo anatafuta hela. Kwa hiyo kwa kumaliza, mimi naona hayo ndo maneno yangu ya mwisho. Kwa kumaliza, tunawashukuru sana ndugu zetu ambao mnaenda kutusikiliza jioni ya leo, na haya maneno ambayo tumeenda kuyaongelea leo yafanyie kazi ndani ya ndoa yako, kwa sababu usipoyafanyia kazi utabaki unalialia tu. Lakini haya maneno, ndugu mpenzi, ukiyashikilia kwa kweli Mungu ataenda kutenda muujiza mwaka huu tu, hautapita. Fanya hatua. Kama ulikuwa unaleta sheke, unaficha sheke. Kuanza wiki hii leta sheke, patia mama mtoto, mama mtoto hela hizi uende utoe. Na baba mtoto naye analeta, mnachanganya, tutafanya nini mwaka huu na sisi tujenge kwetu, ama mwaka huu wenzetu wameisha fanya mambo mengi na sisi tufanye. Kama ni soko tufungue soko, kama ni kurangua sijue vyombo vya nyumbani, kama masahani nini. Jamani, mtaona mambo yataenda yanabadilika na Mungu ataweka mkono juu, kwa sababu ndoa ikiwa na upendo, ikiwa na ushirikiano, hata ndani ya nyumba watoto watakuwa wako wanajisikia vizuri. Lakini ndoa ikiwa na marumbano, hata watoto watakuwa hawana amani, hawana hata afya nzuri.
Watakosa hata heshima kwa wazazi, hasa upande wa baba anadharauliwa sana, maana watoto mara nyingi wanaenda upande wa mama.
Yeah. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru sana. Najua haya maneno yataenda kupata kibali kizuri ndani ya mioyo yetu, na Bwana atubariki. Sijui baba kama anakuongezea.
Asante sana ndugu zangu wapendwa, tumeshukuru sana kuwepo pamoja nasi katika kipindi hiki. Si kwamba tumeahirisha, Lakini najua wakati mwingine tunaendelea hivi, ndo tumeanza, lakini kwa leo tumefikia tamati.
Tumeanza. Ndo tumeanza hivi.
Basi tuombe ya kwamba haya ambayo tunayoyaongea naamini yatakusaidia sana katika maisha yako ya ndoa. Ni vizuri wewe usiwe kama paka na panya ndani ya maisha ya ndoa. Lazima unapofika, kama ni mke, muulize mme wako, sijui baba mmeshindaje na watoto, mnakaa mnaongea vile, watoto watakuwa wanakopi kitu kizuri tu. Na mimi ninapotoka kazini lazima baba muulize mama mmeshindaje. Tena si mmesikia mama amesema amlala masema bile na wana ya dalabele, yani anajisikia raha.
Ndangene
Na wewe unajua sijui mke wako alikuwa anaitwaje katika enzi zile.
enzi zile.
Kwa hiyo ni kuombe tuishi maisha mazuri ambayo Mungu ametuambia, na mtaona furaha ya ndoa. Na Bwana atubariki sana.
Tulianza. Tumalize kwa maombi sasa.
Tunawakaribisha tena wiki ijayo katika kipindi hiki cha JPS Pro Talk Show. Basi tuombe. Baba yetu, katika uwezo wa jina la Yesu tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu na baba yetu. Baba, wewe ni Mungu wa ajabu. Kadiri ulivyomuumba mwanadamu, ukaona ya kwamba Adamu si vema kuishi peke yake. Ukaona ni vema utafute mtu ambaye atakuwa msaidizi kwake, mtu ambaye atasababisha yeye kuwa na furaha. Ukamleta Eva. Adamu alipomuona alifurahi sana. Na kwa hiyo Mungu, maisha ya ndoa ni maisha ambayo yana furaha. Basi tunakuja kujikabidhi mikononi mwako wanandoa wote. Mungu, endelea kuweka ndoa zetu ziwe zenye amani. Weka upendo wa dhati ndani ya sisi wanaume. Weka utii wa dhati kwa wake zetu, ili ndoa zetu ziwe zenye furaha. Hata mabinti zetu, watoto wetu wa kiume wanapoishi na wake zao, watakopi maisha yale yale ambao sisi wazazi wao tumeyaishi. Asante kwa sababu ninaamini ya kwamba maneno haya tuliyoyaongea, Baba, kwa wale walio na busara na watu wanaojua umuhimu wa ndoa, ninajua mambo yatakuwa mazuri na mwaka huu utakuwa mwaka wa furaha katika maisha ya ndoa za watu wengine. Asante kwa sababu ninaamini baraka zina wewe, ni katika jina la Yesu. Amen.
Amena.